Shukuru Mheshimiwa Gavana wetu Bwana Kimemia. Hakika ni kwamba vile Mheshimiwa Kimemia amesema, niseme tu ukweli, hii kaunti ya Nyandarua hata wakati nilikuwa kwa serikali hapa ndio nilikuja kwa safari mingi zaidi. Nilikuja hapa wakati ulikuwa cha kufanya National Polytechnic. Nilikuja hapa kuinspect uwanja wa university. Nimekuja hapa kwa mambo ya potatoes, the cold storage plant, tukiweka hapa wakati huo na Waziri Munya akiwa waziri wa kilimo. Nimekuja hapa kwa maneno ya hospitali. Nimekuja hapa kwa mambo mingi. Kila wakati nimeingia hapa, nimeingia hapa kuanzisha studio ya kanisa hapa tukiwa na huyu Bishop Kariuki. Kwa hivyo Nyandarua in a way ni kama my second home, kwa sababu nimekuja hapa mara nyingi sana. Na Mheshimiwa Kimemia alipokuwa gavana tumefanya kazi nzuri sana. Unajua, kama hiyo kazi tulianzisha ilikuwa inaendeshwa, hatungekuwa hapa kusema tunataka uongozi, tungesema sasa wapee wale nao nafasi waendelee na kazi ile wanaendelea kufanya, kwa sababu county government ya Nyandarua tukiwa na Mheshimiwa Kimemia hapa kama governor, tulifanya na ushirikiano wa national government a total of 41 boreholes kwa sababu ya shida ya maji hapa county ya Nyandarua, 41 boreholes. Tulifanya 400 kilometers tukaweka lami barabara ya Mau Mau. Kwanza ile villages ya mwisho ya Mau Mau ya kutoa title deed tulitoa wakati huo hapa Nyandarua. Kazi nyingi ilifanyika. Sasa hiyo kazi ingine imekwama. Jana usiku nilipokuwa nikiongea na Mheshimiwa Kimemia kuhusu ile kazi tulifanya na miradi yote, hata mimi nilishangaa, sikuwa nimejua tumefanya kazi nyingi namna hii. Tulihesabu miradi 13 ambao tulikuwa tumefanya kazi hapa. Sasa ile potato processing plant ndio imekwama kidogo. Engineer ile hospitali tulikuwa tunafanya kwa ushirikiano na county government, national government ilikuwa iongeze 1.2 billion alafu waendelee mbele. Mambo kama hayo yote imekwama. Kuna hata barabara nilikuwa naambiwa hapa na wananchi wengine wa Nyandarua kwamba imeanzishwa mara sita, inakuwa launched six times, imeanzishwa mara sita. Kuna kuanga na shida kama hiyo wakati mwingine, na mnajua vile nchi yetu iko, tuzidi tukiomba Mwenyezi Mungu atatuonekania tuende mbele. Kwa hivyo tumekuja hapa leo kwanza kuanzisha ofisi yetu ya Jubilee, kuhakikisha kwamba tuko hapa mashinani na viongozi wote wale wa Jubilee ambao wako hapa wako tayari sasa kujiunga na wale wengine, tuanze safari hii mpya ya kupanga watu wetu na mjadala kuhusu vile nchi yetu itaongozwa siku za usoni na vile tutaendelea mbele. Kwa hivyo viongozi wa Jubilee wale ambao mko hapa, hatukufungua hii ofisi ili iwe tu mambo watu wanaingia na kutoka, kuingia na kutoka, kunywa chai na kukaa. Hii itakuwa mahali wale ambao wanagombea viti katika ngazi mbalimbali, wale wanagombea viti katika county assembly, members of parliament, wote tutapata nafasi ya kukutana na wananchi na kuzungumza vile tunaweza kuendesha nchi yetu mbele na kaunti yetu hii mbele. Tazungumzia maneno matatu tu, alafu niketi. La kwanza, sisi kama Jubilee, moja wa upinzani, opposition unity, sisi tuko pamoja, na hiyo ni decision ambayo ilifanywa na NEC ya chama. That is not a personal decision. Naweza kubadilisha kesho. Tulikubaliana sisi wote, wakati huu nchi yetu inahitaji sisi wote tuwe pamoja. Ama namna gani wananchi? Sisi wote tuwe pamoja. Tukiwa katika hali hiyo, sisi katika upinzani ni boma. Wale ndugu zetu na dada katika chama cha DCP ni marafiki zetu, ni ndugu zetu. Wale katika chama cha Wiper naongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni ndugu zetu, ni marafiki zetu. Wale wako katika PLP wakiongozwa na Mheshimiwa Martha Karua vile vile ndugu zetu.
Wale wako katika DAP-K wakiongozwa na Mheshimiwa Wamalwa, hao ni ndugu zetu. Wale wako katika Democratic Party wakiongozwa na Speaker Justin Muturi, hao wote ni ndugu zetu. Tuendelee vile Mheshimiwa Kioni amesema, tukitafuta mambo ya uongozi, tukizungumzia vile nchi yetu itaenda mbele, tuwe tunafanya hivyo kwa heshima, kwa amani, kwa mapenzi, tukijua kwamba tunazungumza kama dada. Tunataka kuweka watu wetu pamoja. Hakuna shida hapo, hakuna mambo ya uhasama, hakuna vita, hakuna matusi. Tafadhali nawaomba tuongee polepole, tuzungumze na wananchi wetu, tuwapembeleze, watupigie kura na tuende mbele tukiwa pamoja namna hiyo, na tuwaheshimu viongozi wetu wote. Tusiwe na tabia ya kuwaingilia hawa ama wale wengine. Demokrasia ni kuuza sera yako na kupembeleza watu vile wewe mwenyewe unaona, watu wakikuheshimu, na unajua Wakenya wanatujua. Hata wale ambao tunagombea kiti cha urais, si mnatujua sisi? Nilizunguka hapa nikiwa waziri wa elimu, nikifungua mitihani hapa saa 9 wa usiku, nikikorogana na watu hapa ambao wanajaribu kucheza na maisha ya watoto wetu. Tumekuwa na nyinyi hapa, mnatujua sisi wote na mnajua vile sisi tunataka kufanya kazi ya kutumikia taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tumekuja kusema tuko tayari kuendelea na hiyo kazi ya kuongoza nchi yetu ya Kenya, kwa sababu wakati Jubilee ilikuwa mamlakani tulikuwa na Linda Mama. Hiyo Linda Mama iko siku hizi? Wakati Jubilee ilikuwa mamlakani tulikuwa na masomo, tunasaidia capitation kwa shule zetu. Hayo masomo yanaendelea vyema kweli siku hizi? Tulilinda usalama tukiwa katika serikali. Si mnaona shida vile iko kwa usalama nchi yetu ya Kenya? Tunataka kurudi kwa serikali kufanya hiyo kazi, kwa sababu sisi tunajua vile inafanywa na tunataka kwenda mbele kuifanya. Ninawaomba viongozi wa Jubilee ambao wako hapa sasa, tukifuata maagizo na mtindo na policy na kanuni zetu za chama cha Jubilee, safari hii tunataka kuangazia viongozi vijana, na nimewaambia leo na nilisema kwamba hata mimi leo nataka kuwasikiza viongozi vijana, wale ambao wanaombea viti kwa county assembly, wale ambao wanataka kuwa wajumbe wa bunge, kwa sababu hata sisi tunataka kukuza viongozi. Ama namna gani? We want to grow leaders. We want to mentor and grow leaders. So we want to listen to our young people. Tuko kadi kwa sababu tunataka kubadilisha nchi yetu ya Kenya, na wale ambao watatuongoza katika mtindo huo na safari hiyo ya kubadilisha nchi yetu ni vijana wetu. Tuwakuze, tuwasaidie, tuwapee support yote ambao wanahitaji, waende mbele ili tubadilishe uongozi wa nchi yetu ya Kenya na tuweke amani tukiendelea namna hiyo. Ninawahakikishia wale ambao wanagombea viti katika chama cha Jubilee, tutakuwa na free and fair nominations. Nimewaeleza nyinyi wote, tutakuwa na free and fair nomination, na niseme wazi na ukweli. Najua hapo mbeleni kulikuwa na kashida kidogo hapa na pale. Tumeanza mapema. Kiongozi wetu wa elections katika Jubilee ni Senator Kembi Gitura. Ameanza mapema. Tutatengeneza kanuni zote na mipango yote ya nominations. Kufikia mwezi ujao, tutaanza sasa kukutana na wagombeaji wote. First of all, to educate them on the processes and what we want. Ili ikifika wakati huo washiriki katika uteuzi wakijua kanuni zetu na sheria zetu zote, na tutahakikisha kwamba it's free and fair. Tuwe na candidate wale ambao tumepewa na wamependekezwa na wananchi. Maana namna gani wananchi? Namna hiyo. Mwisho, ninawahakikishia wale ambao wanagombea viti katika ngazi mbalimbali, tutakuwa na nyinyi kwa safari hii. We will support you. I told the candidates here, invite us to the villages. Mimi niko tayari kutembea hapa. Tuanze sasa kutafuta kura. Sababu huwezi kupigiwa kura in absentia, huwezi kupigiwa kura by osmosis huko ukilalalala huko. Mimi niko tayari kutembea hapa na nyinyi muwe tayari kutembea hapa vijijini, tuongee na wananchi, kwa sababu uongozi uko na wananchi. Maana mna gani wananchi? Uongozi uko na wananchi. Sisi tuko tayari kutembea nanyi, kukaa nanyi, kuendelea mbele kabisa, kuhakikisha kwamba tumezungumza maneno ya uongozi wa nchi yetu.
Tunataka kubadilisha kwa sababu haya mambo yote yamekwama hapa, ili tuhakikishe kwamba tunaenda mbele, kazi ile tulikuwa tunafanya tuanze kuikamilisha na kuimalizia ile kazi tulikuwa tunafanya. Na mimi nawaomba viongozi wa Jubilee ambao mko hapa, kuna point moja alafu nimalize. Huyu mzee gavana wetu Kimemia yako na mahali kazi inafanywa, hapo ndipo sisi sote tuko. Sisi tunaamini kazi na tunataka kufanya kazi, na nimekuja leo kuwaomba kubisha mlango wenu kwa mapenzi yenu, majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ikifika wakati huo, mnajua ile kazi nimefanya, mmejua ile kazi nimefanya. Nione wale ambao mnasema mtanipea kura yenu, tafadhali twende mbele. Nataka kusema hivi, mimi niko tayari and I will not let you down. Niko tayari kabisa and I will not make excuses. Hakutakuwa na wakati wa sarakasi nyingi na story nyingi, itakuwa wakati wa kazi, na vile Mheshimiwa Kimemia amesema hapa, ni kazi nyinyi wenyewe mtajionea, ni kazi nyinyi wenyewe mtaona. Ninaomba Mungu awabariki, tukae kwa amani, tutembee safari hii kwa mapenzi na kwa umoja, tusiwe na matusi yoyote, tufanye kampeni ya heshima, tuweke nchi yetu mbele. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tumuombe atuonee huruma. Mwaka wa 2027 ikifika August ama September, tutakuja hapa tukiwa na title ingine. Mungu na awabariki.
Sasa kwa wakati huu naomba kumuita chairman wa hapa. Tuketi, tuketi tafadhali, tuketi. Naomba kumuita chairman wa hapa aje apokee karatasi wakiwa na chair lady, chair wa Women League, achukue certificate kutoka kwa executive director, certificate ya kuonyeshana chama hiki kimefunguliwa.